Na kama uko na deni ya Shylock uli watu walikula nyama wakafanya shopping nini, akanyolewa 1 billion. Akifika Nairobi akasikia mambo ni one term. He has never come back there. Jana nimeona Masaini, hao Wamasai wamechanuka. Wamasai wamejaa hapo karibu na Kiserian. Soprano alikuwa ameenda hapo na pesa na gunia. Wanapiga makofi, wanacheka, wanaimba, wakapewa kila mtu 2,000 mbili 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 mbili, wakanyamaza. Alipoingia ndege kuamuka kufika juu, one term. Another group of boda boda walikuwa wameenda pahali zaitwa Bisil, wamelipwa kila mtu 3,000, wakapewa wakalipwa. Alipoingia kwa ndege, wakija kwa bodaboda wamebebana watatu watatu, wanasimamisha gari, waambia, "Wewe mwenye gari, one term, wewe mwenye gari, one term." That is what is going on in Kenya. So I want you to tell people back home, hiyo pesa ya Kasongo ikija mkule, lakini ni one, mtawaambia. Number two, na nyinyi mpige kura. Those who are able to come home, you vote there. Those who can vote here, you vote here. Again, your congressmen and your senators, you tell them about what is happening in Kenya, ndio watusaidie kwa Congress and Senate. And because they know your votes here, they can listen to you. You must tell them about the human right violation in Kenya and what is happening back home so that the American government can understand whom they are dealing with. So mine is to tell you that you are serious partners of our new administration. And I want to assure you, we cannot get it wrong. Ruto is trying to divide the opposition. Ndio apitie katikati. Na yeye ni mkali na ni mjanja. Na ako na pesa na watu wengi wanapenda pesa. Many people, very few people can be able to withstand corruption through money. So within our team anajaribu, lakini tumekaa imara. Tumekubaliana, mimi niko hapo, Kalonzo ako hapo, Matiang'i ako hapo, Eugene Wamalwa ako hapa, my sister Martha ako hapo, Natembeya ako hapo, hata huyo Omtatah ako na yule mtu yote anataka kuwa rais. Tumesema kila mtu aende atafute kura zake, kila mtu asanye zake, asanye zake. Pale mwisho next year hapo after Christmas tuketi tuweke kura kwa meza, tupige hesabu, tuulizane nani atapeperusha bendera as one candidate only against William Ruto. I am a front runner and I think I have the best chances to be president. But I want to give you a commitment. If the formula does not favor me to send Ruto home, I'll sacrifice my ambition and support whoever the formula favors. Because if he is treating Kenyans this way, when he still needs their votes, you can imagine what will happen if he gets a second term. Kama anasema ati watu wapigwe risasi mguu na gari anatafuta kura, na kama hahitaji kura, si atakupiga yeye mwenyewe. I don't think he even send anybody to shoot people. He will do it himself. So it must be one term, and we must sacrifice. So I want to give you that assurance. I have seen some reports by KTN sponsored by the National Intelligence Service. So wamekubaliana na huyu, wamekubaliana na huyu, so that they started dividing us and causing conflict. We have not settled on anybody, and it's not yet. There is only one thing that has been agreed on, one term. Si ndio? Hiyo tumekubaliana. As to who will replace him, bado. But Wakenya wamesema hata wengi hawataki kujua. Some women at home waliambia si hatutaki kujua ni nani, bora huyu atoke. So what has been agreed on, and now the newspapers can write, KTN you can do a video, nani ni one term. Hiyo muendelee. That I want to confirm, that has been agreed on.
As to who is a flag bearer, at the right time, we'll discuss. And